Naitwa Kelvin Twisa, ni mkurugenzi wa Jackson Group. Ni mdau wa mawasiliano. Leo tumekutana hapa katika PR Gala ambapo wadau wengi wa kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali na binafsi wamekuja kubadilishana mawazo ya jinsi ambavyo watu wa mawasiliano wanaweza kusaidia kuboresha uhusiano kati ya taasisi zao na wateja au wadau kwa kupitia mawasiliano. Wote tunafahamu kwamba dunia nzima imepitia changamoto kubwa sana ya COVID-19. Tulikuwa na watu wa tourism, tulikuwa na watu wa idara mbalimbali za serikali pamoja na private sector, hata kina Vodacom wako hapa wa mawasiliano, na tunabadilishana mawazo kuhusu hiyo. Mimi nilipata bahati ya kuongea kama keynote speaker, na muhimu cha kwanza ilikuwa ni kuongea jinsi ya kwamba ikitokea crisis inabidi watu wa mawasiliano, kwa sababu unakuwa unasikilizwa na watu wengi, inabidi kwanza usiwe una panic, inabidi uwe umetuliza kichwa. Cha pili, inabidi uelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea, kupata information ambayo ni ya uhakika kabla ya kujua hayo, kwa sababu huwezi ukafanya maamuzi yote kama wewe unatoa taarifa lakini taarifa ulizokuwa nazo hazijakamilika. Na baada ya kujua zile taarifa ambazo unazitoa ni zipi na unapanga sasa mkakati wako, ni bora kwa sekta yako wewe useme unachosema, ueleze story yako wewe na sio mtu mwingine aelezee story yako, na kuwapa watu uhakika kwamba huduma zinaendelea, kwamba upo, kuwapa confidence ni muhimu sana katika shughuli hiyo. Lakini mwisho, sio mwisho kabisa, lakini ubunifu kwa jinsi ambavyo mnakuwa mnawasiliana na watu. Unajua ikifika sehemu ambapo watu wanaenda kuangalia taarifa ya habari labda kwa jirani kwenye TV, lakini leo hawawezi kukaa kwa jirani. Kuna watu ambao wanatoka kila siku kwenda kununua magazeti, lakini kwa sababu ya kuzuiwa usafiri, watu kupungua, ni ngumu. Kuna biashara zilifungwa. So je, kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa, watu wa mawasiliano ilibidi wajiongeze sana. Na tuna mifano mingi, sio tu ya COVID, lakini kwa natoa mfano, kwa mfano, je, wewe mtu wa huduma ni kipi ambacho unafanya ili uelewe machungu ya wateja wako na ujumbe wako uonyeshe kabisa kwamba kweli wewe una uchungu nao na biashara nzima, sio katika upande wa mawasiliano tu, lakini katika miundombinu na mikakati inakuwa unajihusisha kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea, zikifahamu kabisa kwamba sio wewe tu, bali hata wale wateja wako nao wako katika hali ambayo ni tafrani ya crisis. Kwa hiyo tukadiscuss mambo mengi katika upande huo na kuangalia jinsi ambavyo kwenda mbele tuendelee kuboresha namna ambapo kazi yetu ya mawasiliano inaweza kufanyika bora zaidi, na vile vile kuhakikisha kwamba kama watu wa mawasiliano baada ya kutokea crisis ni kipi ambacho kinafanyika kuhakikisha kwamba wale wadau ambao wanatunga sheria na kusimamia biashara mbalimbali kuelewa kwamba mazingira yakibadilika, then sisi tuwe ni wa kwanza wa kuwaelimisha. Sio kila kitu cha kwenda kwenye taarifa ya habari, lakini kuna vingine ambavyo unakuwa unasema stakeholder management, policy makers, government, MPs, wao wanaelewa kwamba jamani, tukibadilisha hiki na hiki inabidi hiki, na kama ni sheria zirudiwe, na kama ni process zibadilike, ili kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea bila matatizo yoyote.
Jina langu naitwa Christina Kamuzola, ni kaimu meneja uhusiano Bodi ya Utalii Tanzania. Tumealikwa Public Relations yeah. TTB inahusika na mambo ya kutangaza utalii, utalii nchi za nje na utalii wa ndani. Na katika hafla ya leo tulikuja kuongea na wanachama wa hii chama kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani Tanzania imeweza kukabili janga la corona wakati dunia nzima ikizizima na ugonjwa huu. Kama tunavyojua Tanzania sisi hatuna corona, lakini kama biashara ya utalii tulipata mfadhaiko mkubwa, sababu biashara yetu inauza utalii wa nchi. Na kwa namna hiyo janga hili lilileta mtafaruku, kwa sababu biashara nyingi za watu wanaohusika na utalii ziliathirika sana, wafanyakazi waliathirika sana. Hata sisi ambao nchi inategemea mapato kutoka kwenye utalii, nchi pia iliathirika, kwa sababu kama tunavyojua kwamba sekta ya utalii inaongeza pato la fedha za kigeni kwa kiwango kikubwa kama asilimia 17.2 kwa mwaka 2019 zilipatikana kwa sababu ya mazao ya utalii. Kwa namna hiyo basi Tunahamasisha wale wote wanaohusika na hii public relations kwamba wanatangaza taasisi zao, lakini kama nchi tuweke nguvu za pamoja na wenyewe waweze kutumia fursa hii kwa ajili ya kutangazia umma wa Watanzania, umma wa nje, watu walioko nje, wawaambie Tanzania ni salama, waje waangalie vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana Tanzania. Wanaweza kutumia njia nyingi, kama sasa hivi kwamba inawezekana tukashindwa kufanya mikutano, lakini pia tunaweza tukaweza kutumia forum hizi kwa kuweza kutangaza mazao ya utalii, aidha kutumia mitandao ya kijamii, forum ndogo ndogo kama hizi zinavyopatikana hapa kwa ajili ya kutangazia umma kwamba Tanzania ni salama, waje na tunaendelea pia kutangaza utalii kwa kutegemea miongozo mbalimbali ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani.
Katika kongamano la leo la maafisa uhusiano na mawasiliano, sisi ambao tumekuwa katika fani hii kwa muda mrefu, kuna masuala mengi ambayo tumejaribu kushauri ili vijana ambao sasa hivi wako katika fani hizi waweze kutekeleza. Moja ya maeneo ambayo tumeyazungumzia kwa kirefu ni jinsi ambavyo kazi za maafisa uhusiano na mawasiliano zinaweza kuingizwa katika shughuli za management kwa ujumla ili ziweze kukaa sawa na zile ambazo wenzetu wahasibu, wenzetu wanasheria, wenzetu wahandisi, wenzetu wa human resource na kadhalika na kadhalika wanazifanya katika management kwa ujumla. Tulitaka ule utaalamu wa masuala ya mawasiliano na umuhimu wa masuala ya mawasiliano na umuhimu wa taswira ya shirika uweze nao kuonekana kwenye management na board ambazo ziko katika mashirika yale. Lakini pili, tulichotaka vile vile kuendeleza katika PR Gala jioni hii ni masuala ya kuzungumzia umuhimu wa nafasi mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza katika shughuli zile za uhusiano na kuweza kusababisha shughuli ziweze kwenda vizuri. Tukachambua baadhi ya maeneo ambayo yanaweza yajitokeze. Kwa mfano, kwenye swala la crisis, masuala ya hatarishi, tulizungumzia kwamba lazima kuwepo na crisis management plan ambazo zipo katika shirika ili masuala ya crisis communication plan ziweze kuwepo pale ambapo kunakuwa na shughuli mbalimbali za shirika. Jinsi gani usemaji kunapotokea masuala ya hatarishi ya shirika yanaweza kujitokeza. Lakini je, ni mawasiliano ya namna gani ambayo tunaweza kufanya kwa mfano na wafanyakazi internally? Je, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya na wadau wengine ambao sio wa kwenye shirika, external stakeholders? Haya maswali tuliyazungumza kwa kirefu. Kuna maswali mengi ambayo tumeyazungumza, nadhani kwa jioni ya leo niweze tu kusema kwa hayo machache, lakini kuna mengi ambayo tuliyazungumza